Unataka fagio lipite. Je, kuna mtu anaitwa Triple C.
Yeah. Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka hapana, Mwamba Lusaka mchezaji mkubwa sana, ni mzuri na napenda akibaki kwa sababu anaijua vizuri Simba.
Naye limpitie?
Nitapenda akibaki, lakini kama ninavyosikia mitandaoni sasa hizi kuna mambo mengi sana. Na haya mambo mengi yanaletwa kutokana na watu toe. Hadi sasa hizi Simba haifuatiliwi sana tofauti na miaka ya nyuma. Simba ilikuwa inafuatiliwa kweli kweli, lakini sasa hizi watu wamechoka kuifuatilia Simba kwa sababu unaona kila siku haichezi vizuri. Kwa hiyo mimi naona kama Chama tabaki, wamuongezee mkali zaidi, ikiwezekana waje wachuane, lakini Chama abaki aendelee kuisaidia Simba. Lakini yote kwa yote, kama Chama mwenyewe atahitaji kuondoka au amepata ofa nyingine, pia tusiwe wagumu kumwachia, tumwachie, lakini tunapomwachia tuamini, tuhakikishe kabisa tunamwachia Chama, tunamsajili nani mzuri ambaye atafika aje kukaa benchi, aje aanze moja kwa moja, na tuje tuimarishe kikosi kwa ujumla. Tunahitaji kikosi cha Simba kiwe kizuri, tunahitaji furaha. Mashabiki wako nje huko wazee wengi sana sasa hizi wanaogopa hata kuangalia TV, wanajua kabisa leo Simba inaweza ikaruhusu goli. Simba inafunga na inaruhusu magoli. Kwa hiyo hatutaki, tumeshachoka kuruhusu magoli, tumeshachoka kupoteza pointi tatu muhimu kila game, tumeshachoka. Tunahitaji Simba kila game ichukue pointi tatu muhimu kutokana na uwekezaji wa Simba. Simba ina uwekezaji. Simba ina wachezaji wa hali wa kiwango cha juu, wa pesa nyingi. Unajua mchezaji anayelipwa pesa Simba tofauti na yule anayelipwa Mtibwa Sugar, tofauti, viwango tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi naona wachezaji ambao wanaona wamesajiliwa Simba waje kufanya kazi, wasije kuuza sura, wasije wakawa kama kwenye Simba kama kuna utalii. Wacheze mpira mkubwa na mzuri, waweze na sisi pia tuweze waweze wao wenyewe kujiuza kwenda nchi nyingine, wasisalie hapa hapa. Wacheze vizuri waweze kuuzwa kwenda nchi nyingine. Hilo mimi ombi langu, na ningependa sana wachezaji wanapokuja kuchezea Simba wajitathmini kwanza kwamba mimi nimepata bahati ya kuchezea Simba, nikacheze kweli, nisiende kupoteza muda, nisiende kuuza sura. Simba kuna hela.
Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Leo hii ukaulizwa tu swali la kizushi ya kwamba msimu unaoanza tuanze na Mgunda na tuende na Mgunda, lakini pia wachezaji ambao tuko nao tuende nao wale wale. Kwako wewe ungechagua nini?
Mgunda, mimi
Kumwacha Mgunda tukaleta kocha mwingine mpya na usajili mpya wa wachezaji, au tuendelee na Mgunda tuendelee na wachezaji wale wale pia?
namtaka Mgunda kwanza, na Mgunda pia huyo huyo kwenye usajili mpya awepo, ashirikishwe naye aseme bana, mimi nataka mchezaji fulani niletewe nifanye naye kazi. Mimi ndio ninachotaka. Mgunda akisema bana mchezaji fulani, Mgunda anawajua wachezaji hao wote. Yaani Mgunda anawajua kupita hata Benchika mwenyewe. Kwa hiyo Mgunda ana uwezo wa kusema bana, mimi fulani yule naombeni mumwache, nataka fulani. Ina maana uongozi wa Simba wawe makini kumsikiliza Mgunda anataka nini. Hilo tu.
Wachezaji ambao wapo Simba pale mpaka sasa hivi wapo wengi ambao wanahusishwa na kuondoka ndani ya klabu ya Simba, kwa maana kuna ambao ni waofa, kuna ambao mikataba inamalizika mwisho wa msimu.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye anakuuma sana unapoona tetesi za yeye kuondoka Simba?
Kibu Dennis na Chama. Kibu Dennis, Kibu D na Chama. Hao ndo wananiumiza sana. Lakini tetesi najua ni tetesi tu. Inapofika kwenye michuano, yani kwenye nani inapofika, nani ligi inapoishia mwishoni, kunakuwa kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Na pia kutokana na Simba yenyewe jinsi ilivyokuwa imepitia wakati mgumu kwa hivi hapa karibuni, kutakuwa kuna mengi sana yatazungumzwa na watu watazidi kuhifadhi mengi sana. Mimi naona tupunguze pressure mashabiki wa Simba, tusikilize uongozi na wanasema nini. Nadhani pressure hii ipo kote hadi kwa viongozi, lakini viongozi sidhani kama wataendelea kulala kama walivyolala mwanzo. Ila ombi langu mimi kama Kinyago Tabata kwa tajiri boss Mo Dewji. Mo Dewji ana kazi kubwa ya kufanya. Hadi saa hizi viongozi wamekaa kimya, hawajatoka hadharani. Ombi langu mimi, Mo Dewji mwenyewe kama mwenyewe angetoka hadharani, kwa sababu yeye ndo tajiri, yeye ndo mwekezaji mkubwa ambaye tunamtegemea kama wana Simba. Tunahitaji kauli yake, atoke kwenye vyombo vya habari hadharani, aizungumzie Simba yake kwamba jamani, kuna 1 2 3. Kweli msimu huu tumepoteana, nafasi ya kwanza tumekosa, tumeshindwa kuchukua ubingwa kutokana na Simba yetu jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kuteleza sio kuanguka. Tuna nafasi kubwa kujipanga msimu ujao kama tajiri Mo Dewji aseme, kwa sababu yeye ana hela, yeye ana hela nyingi. Aseme bwana, kuna kutokana na mipango yetu Simba, msione uongozi tumekaa kimya, tuna mipango 1 2 3 ambayo ipo inaendelea. Kwa hiyo msione, msiwe kinyonge, tujiandae msimu ujao. Kwa hiyo tumeshapoteza, tujiandae msimu mwingine. Kwa hiyo viongozi wote wakikaa kimya, kweli viongozi wamekaa kimya, na boss tajiri Mo Dewji tumeshamzoea, mara nyingi anatoka kwenye mitandao Ila tumeshangaa safari hii naye amekaa kimya. Kwa kama mwekezaji mkuu tunaomba angetoka hadharani awaongelee mashabiki wake. Mashabiki wanaumia sana.
Aliingia Insta lakini akasema ya kwamba ataingia Insta live pale, mseme mnamtaka nani, aondolewe nani, yani kila mtu awe wazi, lakini hakurudi.
Ndio. Ndio. Sisi yote inawezekana, lakini mimi kama mimi ningeomba aite media zote, aongee na Watanzania, aongee na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tunaishi nao mtaani huko, wanaogopa hata kuvaa jezi. Sasa Mo Dewji inatakiwa utoke hadharani, uongee na Watanzania, uongee na mashabiki wa Simba. Naishi na mashabiki wengi sana mtaani, wanaogopa kuvaa jezi ya Simba. Wanaogopa. Mimi nikivaa mimi kinyago Tabata wananitukana. Au wewe unachukua hela nini wewe? Kwa nini unavaa jezi? Unachukua hela? Huoni changamoto iliyotokea? Kwa hiyo mimi kama mimi najua Simba, naipenda Simba, kwa hiyo sitaogopa kuvaa jezi, nitavaa jezi sana tu. Ikiwezekana hata tatu nitazivaa kwa mara moja.
Hii kauli ya kwamba siku hizi mashabiki wa Simba hawavai jezi zao bali wanavaa jezi ya Ubuntu Bonto ina ukweli?
Ya, ukweli upo kabisa. Wanaogopa kuvaa jezi za Simba, wanavaa jezi zile za Mamelodi Sundowns. Yote yote wanaogopa choko choko kuonyeshewa vidole. Kwa hiyo mimi naona hiyo yote yameshafika na yanapita, yatapita. Msimu ujao nadhani uongozi naamini kabisa hawatateza kama msimu huu.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Watawekeza. Nawapenda mashabiki wa Simba na pia nawapenda mashabiki wa Simba wote. Naomba wa focus na timu, wa support timu. Wakikaa kimya na timu ndio inazidi kupoteana, wakizidi kusikiza maneno ya nje watazidi kuongeza pressure kwenye Simba. Na pia wajitahidi kusupport Simba kwa ujumla. Simba, mashabiki wa Simba tuko wengi sana. Tusipo support Simba hata tutashindwa kuifuatia Simba yetu mitandaoni, yani tutazidi kupotea mitandaoni. Sisi wenyewe tunavyozidi kufa mioyo na kwenye mitandao tutazidi kupotea zaidi, mwisho wa siku tutapotea zaidi na zaidi. Kwa ombi langu mwana Simba, tuendelee kuisupport timu, tupambane, tupambane na naamini viongozi utachaguzi utakuja, viongozi wa kutoka watatoka, wapi wataingia. Na Mo kama Mo, ombi langu aite vyombo vya habari, aizungumzie Simba yake kwamba msimu ujao wamejiandaaje, kusudi watu wasife mioyo. Watu wameshakufa mioyo huko mtaani. Kuna watu wako mahospitalini wanaumwa kwa sababu ya Simba. Kuna watu wanaipenda Simba kuliko hata maisha yao. Mimi mwenyewe binafsi naipenda Simba kuliko hata maisha yangu. Niko tayari kuacha mke lakini sio kuiacha Simba.
Neno lako la kumalizia. Simba kuna tatizo ambalo naweza nikasema limekomaa japokuwa limekuwa lizungumzwi. Toka aondoke ambaye alikuwa ni kocha wenu wa viungo ambaye kwa sasa hivi ameshatangulia mbele za haki, Adel Zrane. Simba haijawahi kupata kocha wa viungo ambaye 100% wachezaji watakuwa fiti.
Ndio.
Hata juzi kwenye mechi ya Namungo baada ya kumalizika, Ahmed Ally alizungumza akasema kuna wachezaji wanacheza wako na majeruhi, lakini pia wengi wao wapo majeruhi.
Sahihi kabisa.
Wewe kama shabiki wa Simba, neno lako kwa klabu ya Simba kuhusiana na upande huu wa kocha wa viungo?
Ya mimi ombi langu, kwa sababu Simba wana jicho kubwa sana la kuwatafuta hao makochi wa viungo. Wana jicho kubwa sana na viongozi wa Simba wanajua kweli kweli. Yaani kamati zipo nyingi kabisa za kutosha. Kwa hiyo mimi naomba waitumie nafasi kwa wakati, walete coach kwa sababu ya kweli wachezaji wengi wana fitness kwa kweli imekuwa changamoto toka tumpoteze yule kocha yule wa fitness, kwa kweli hadi leo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi ombi langu, makochi wapo, wajaribu kutembea huko Afrika Magharibi huko, wapate makochi watuletee mapema, tuwe na coach wa maana, sio wa kuungaunga, tuwe na coach wa maana Simba. Simba timu kubwa sana. Simba tunahitaji kuwa na kila kitu, tunahitaji kuwa na kila kitu. Yaani hadi saizi ina maana vitu vingi sana vinapoa kwa sababu ya Simba ifanye vizuri. Ila mimi naamini msimu ujao watajipanga viongozi na watawekeza vizuri kwenye timu.
Tunashukuru sana.
Asante sana.